Safi kabisa. Basi ndugu mpenzi mtazamaji, wazi moja kwa moja, kumbe ni tuje kudunda kwa filamu yetu mwanzo mwanzo. Safi safi, moja kwa moja, kumbe pale basi kweli twadunda penye kwa sasa hivi waliokuwa kumbe watengeneza barabara, waliokuwa kumbe kwa sasa hivi ni what, yani ni mainmater. Black Katrana ndo title ya movie, Black Katran ukilipenda, ni Patrick Muldoon jamaa na kueleza na jina Mr. DJ Wheeler, hatari kubwa. Rieta. Mambo namna gani kabisa? Kumbe sasa hapa jua ni aje, ulinzi unakuanga kweli umewekwa ukiwa ni wa hali ya juu brother kabisa. Sababu ni kwamba kumbe hawa ni maini mate na wanaweza kuwa kumbe this time pale basi kweli wako na zao mambo. Chunguja uride, kumbe this time pale kweli askari jela hawacheki na wale washenzi. Gidana wakati wenyewe kuna kajamaa hapa na jina Rex Kenye, kumbe kwa sasa hivi yes, kamshenzi mwenyewe aliyekuwa ndiye yuwapatia maji wenzake, lakini jua ni kwamba kumbe uridi pale Mr. Wheeler wakiwa kumbe this time na wenzake walikuwaga na plani this time venye wangaliweja kugo missing, yani wangaliweja toroka toka area zenyewe hizi. Mambo namna gani? Chunguja vizuri already, kumbe this time ni aje wote wote, nikakwambia kumbe business hapa inaendelea pole pole, akina Mwiro nikakwambia already kweli ndio wenye wako na plani. Ulinzi ndio umewekwa pale na makara wengi, lakini kumbe this time machizi hawataki kujua. We usinilete zangu cheki. Kumbe washenzi venye kwa sasa hivi warudishia neti ya kwamba this time eti hawako pamoja, maskini pale eti wote ni maadui. Right. Lex kawaida kumbe kalikuwa kamefugwa miaka 15 sababu pale basi kumbe yes, unajisi wizi wa mabavu na mambo mengine hatari hatari, brother, nakwambia. Safi safi. Story namna gani? Gafra gafra jamaa alikuja kumkujia Huira. Jua ni kwamba kumbe already wao wenyewe ndio walikuwa na plani ya kuja kugo missing, lakini kwa sasa chunguja already kumbe this time nakuambia hauwezi ukafikiria pale wako pamoja. Wewe Wila ni nini bana wewe? Already hapa warden yani pale basi kumbe ni aje huyu askari jela na alikuwa gayua mjua huyu fala manga. Vipi mambo? Chunga sana mtu wangu manze kwa sasa hivi. Ati urauga atia? Hey, chunga. Wewe uko na spedi, mimi niko na guotora inaitagwa bunduki ya ndovu. Yes, na kurarua matumbo yatoke nje. Nĩguo mũnene wakwa mũthenya nĩ ũrĩkinya, siku yangu itafika manze. Kumbe sasa we mwenyewe ndio utajisikiriria mambo. Haisulu liwe liwaro swafi kabisa, unacheki already kweli janta yenyewe yaendelea sawa sawa, hakuna mwenye kumbe this time yuwafikiria ama yuwafahamu hawajiga wako na plani gani. Gidana wakati wenyewe ule kumbe pale Wila aliweja kuliona gari na akajua sasa huu ndio wakati manze pale basi kweli na waliokuwa wameutegea tegea. Vipi mambo? Rieta. Chunguja already kwa sasa hivi ni aje, nikakwambia machizi wenyewe plani na nia walionao brother, na kuambia nyingine noma. Safi safi. Wila nikakwambia already kumbe pale ndiye sonko wao alioje kumuonyesha Rex hakuna lingine. Plani sasa basi ni leo ama basi kuli hatutawahi toroka. Lile gari ndilo yenye tunago missing nalo. Now or never. Safi safi. Kamshenzi kumbe this time alikuanga yua jua ile plani yenye naweje kuenda kuhiku, yani kuyuda, kwani kutoroka toka area zenyewe hizi ni virahisi kuliko pale kuja kutoroka kwa jela. La la la. Cheki kabisa, kumbe sasa aka ndio kameaminiwa pale kuteka maji. This time kana kuja pale kwa lile tanki, halafu pale basi kumbe kanateka, yani kanateka mdogo mdogo. Ngori ni kwamba chunguja sasa kaleja kwa chando pale ikija kupata maji, kakona plani already, kumbe this time pale ni ya kuja kuteketeza hili basi maskini pale la penitentiary. Kagua mambo lololo lala. DJ Caruso pale basi ndio director swa pale, kumbe sasa tuje kudunda kwa filamu yetu mwanzo mwanzo. Vipi lugha? Chunguja tata, kumbe una habari wengine wamekaokota uishi maskini pale wasee namna gani? Chungeni zaidi mujika ndiye huyu pale kwa tanki la petroli. Na this time pale kumbe tata yu ataka kuja kuliwasha kwa kitabara. Angalia Faramanga na kuambia kumbe this time alikuja kusababisha maneno. Kisha na maana liwe liwaro this time pale kwa sasa ni waweje kuongoja ongoja. Kumbe diga bado naro raja. Alafu kumbe this time ni aje plani ya washenzi shaweja kuigiana walio hii lazima waweje kutoroka toka area zenyewe hizi. Moiro alionyeshwa sasa ni wasana wakati wako wa kufanya drama. Cheki alidai ni kwamba kumbe jamaa pale kweli sasa ati amejidunga pale yani kwa matok. Ni nini? Ujamaa anajidunga na sururu kwani yeye ni mtoi? Ndio makarao wasije wakaja kuona plani yenye inaendelea hapa. Wazi wazi already kumbe sasa hivi chunguja ni aje kabla pale wade na weje kudunda inadi hapa kuangalia mambo yako vipi.
Kea brother, kabla wastukie, rasha rasha zimeanza kulia tafash oigai ninywinywi mokomenya thĩ igĩrĩ wajinga namna gani fastisha pale basi, kumbe waweje kuchukua zile mabuduki zilizo pale na wale masinya vipi wale wengine kuona vile makosa this time wanakuja kuhepa makosa makosa, kila mtu hapa ni kaguni ponye Rieta. Vipi mambo? Moja alitekwa nyara pale kama mwana mateka, nikakwambia pale huila ni kitu baya. Chunguja mambo na dinga naro liko karibu kukamu na hili liko karibu pale kulipuka, maskini aliye juu yualenga target, chunga zaidi msemse. Mwingine aliye ndani pale yuapiga simu mushenzi, makosa makosa, gafra wa kitu ili go boom style, angalia la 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 mambo nakuambia, kumbe hapa ni tafa ruga, nakuambia ni risto ingine Marco. Wewe watu washukishwe haraka upesi, wishe mwenye gari makosa makosa, kabla weje kujua hawa ni mainmate. Alikuwa gani aje shanyonya ridhe maskini pale, wajiga waingie ndani this time naoje kupata kugo missing. Officer, nilikuambia namna gani? Siku ya spedi imeisha, sasa ni mimi mwenye buduki. Huyu ni muuaji na habari Wahed alikuanga pale basi kube mshenzi already ametumikia kifungo miaka 3. Kina Kanyige na watoroke upande wa pili. Kumbe hapa kuna mmoja miongoni mwa wale maofisa manze pale best alioja kuona z liwe liwalo mangai mangai wase tumetoboa jo Kinothia USA kafura patwa pale kumbe na kuambia matubo mwathani barusi orioki lololo yes aya haraka haraka manze, kumbe nikoja kuangalia wenzake, lakini vipi washenzi already kumbe this time washaweja kugo missing side ya Yokohama manze pale na kuambia staili moja wazimu lolo lala Rieta. Introduction utangulizi mwanzo mwanzo ni aje? Tulia ndugu raranko wanti biblia kamze jimisaika yote tuje kunyonya raha pamoja. Saidi ni Texas. Mambo nako hapa yamekaa namna gani? Kabisa pale kumbe kwa sasa hivi ni aje? Kawaida hapa elewa ni kwamba kumbe sasa yes, ulinzi zaidi ya sana huanga unawekwa pale na sheriff. Na Sheriff Barros kumbe kwa sasa hivi ashaveja kududa area. Kwa leo hii manze, kumbe this time ni kuja kuingia kwake msee pale. Yes, na jina Roger Roger, kumbe kwa sasa hivi aliyekuwa kwa sasa hivi na petrol station area zenyewe hizi. Asante sana. Oh yes, Kamze ndiye huyu. Kulingana pale basi, kumbe sasa hivi already kweli na rekodi yake Kamze mwenzetu hapa Roger alikuwaga kumbe kwa sasa ako na shida, sababu ni kwamba kumbe alikuwaga amefugwa muda wa miaka 10 kwa jera. Yes, sababu ya wizi wa mabavu. Lakini kwa sasa already kumbe Kamze mwenyewe anakuaga na mwanawe kijana tabulikana pale na jina Sam. Yes, wameishi kuishi maisha mazuri na kwa tata kumbe already pale huyu sheriff alikuwaga pale Barros yuwajua vizuri mwanawe mzee huyu Rogers kijana na jina Sam ana push pale na kailetu na jina yani Sarah Jane. Sarah Jane alikuwaga kumbe sasa ni binti yake Sheriff Roger, yani Sheriff Barros.
You need another like that.
Vipi mambo? Na ukweli ni kwamba kumbe sasa una habari ni aja naulizia eti kijana wako plani na mipango alionayo. Kumbe kijana mwenyewe alikuwa ni mwana safari rally. Kasemekana ni kwamba kumbe already pale basi aliweza kuingia kule kwa michuano, lakini kumbe kwa sasa hivi bado hatujaweza kuelewa ni kwamba kumbe besti mwenyewe aliweza kupata kushida ama namna gani. Asante sana.
On, going away to college. And it makes
Yes, na kijana kumbe sasa hivi anapanga already, sasa ameanza kufanya saving kwa miaka 4 already, this time anataka kuelekea college.
You what? It'll be $8 even. Say hello to that boy of yours for me.
Rieta. Gilana wakati wenyewe kumbe sasa Mori already kwa sasa hivi kakali kake kaliweje kuharibika kabla hajamalizia michezo yenyewe makosa, na sasa kumbe ni gidhana wakati anaelekea manyumbani ni ngori, sababu ni kwamba kumbe wako na huyu mpenzi wake kiki na jina Sarah Jane. Ukasikia ni kwamba kumbe sasa ni mwana wa sheriff maskini pale basi na mtoto wa mokora, binti wa sheriff maskini pale basi na mtoto wa mokora. Jambo na lenye kumbe this time lilikuwa linaleta utata vinoma zaidi ya mbele. Asanta. Mambo namna gani? Kumbe vipi? Wako mdogo mdogo, jua ni kwamba kumbe besti pale basi alioja kushindwa kule kwa ile michuano, hata kuja kupata kutaka kujua ni nani na mwenye kutu kwa sasa hivi akapata kushida. Lololo amekuwa kumbe this time pale basi kweli akiweja kuwania kile kiti, yani kile kikombe pale kwa muda mrefu. Ghafla alikuja pale deputy sheriff Norm wakiwa pale na mwenzake Tom. Kidogo binti yake sheriff ni afichwe, sababu ni kwamba kumbe sasa hivi already ni noma. Yes, akina Nomu wakaweja kuelewa ni ya kwamba sheriff mwenyewe ama binti ya sheriff alikuwaga pale na mwenzetu, hiyo itabaki pale ni ngoli. Kawaida ni aje jamaa wanga unadai wewe mwenyewe ni yule mdiangara. Leo hii manze pale tumbe Chapa ndio hiki kikombe niko nacho manze, trophy ndio hiyo. Imagine eti jamaa kumbe this time anasherehekea. Yeye mwenyewe ndiye akakuja kupata kushida.
Looks like stealing down.
Si baadaye mtu wangu baba, nilikwambia mimi ni mdiang'ara kukuliko. Igua ngoma. Na huyo kabinti na jina Sarah Jane already kumbe sasa hata ni noki. Sababu kumbe sasa mimi mwenyewe ni deputy sheriff na sio hivyo tu peke yake. Right, mimi mwenyewe pale bado ni mshindi. Hebu tuende mtu wangu nikampate Sarah Jane. Wacha kidogo kumbe Sarah Jane alikuwaga kule kwa gari na akaja kushindwa kwani. Niwaigua? Niwahikire. Kaile tu maskini pale kumbe aliamka na yani na matusi. Magui maya. Yes, sasa huyo jamaa anaweza olewa na nani? Na unachekingi sura yake manze pale basi kumbe. Yes, inakanga kama question mark we, wacha matusi. Lololo. Haisulu, kanaeleweka kawaida. Murio kumbe sasa alianza kucheka ati. Unadai sura yake ni kaa question mark. We ni wazimu. Safi kabisa pale na penye kumbe Sarah Jane dina, yani dinga lake lilikuanga pale limepiga seti. Sawa sawa. Aha. Kisha na maana sasa itabidi pale waweje kupatana wasana wakati mwingine. Ahadi ni ahadi ya Santa. Iko nini nakuambia? Mapenzi manze pale basi kweli unakuanga ni uchawi mmoja hatari sana. Hakuna mwenye huanga yuabaini dawa yake isipokuwa ni wao wawili. Aha.
You know how my dad gets about all that.
Well, I'll tell you what, I'll swing on by here tonight just in case you get out.
Yes, itabidi kumbe sasa gedha na nyakati za majoni weje kukama hivi alafu nikutegee. Ukikama at least manze pale tunaenda makwetu. Walandi. Sawa sawa. Poa poa. Aha. Rieta. Sarah Jane kabinti ni bidi pale kumbe sasa chomoke. Si kumaanisha ni kwamba Sheriff hakuwaga yuajua story pale kumuhusu binti yake pale na huyu mwanawe mokora ama jamaa na jina Samu Kilipeda. Mara hiyo hiyo kumbe beshte ni azegidha na wakati warudi kwa garage la budake dinga lake jua ni kwamba kumbe ndilo lenye lilikuja kumlet down. Buda hapa kuja kumcheki Mori akaja kuelewa vizuri mwanawe maskini pale kaja kupoteza kule kwa ile michuano manzi ya Safari Rally. Kwani kuliendaje?
I don't see no trophy.
I don't see no trophy. Hapana, ilichukuliwa na Norm.
Head gasket, so that.
Yes, kawaida gari langu already pale basi engine iliweja kubust. Sasa na best kulia weje akafikiria kitu ingine mpaka wasana wakati atakapoja kulitengeneza hili gari. La la la. Buda alisikia mbaya lakini kumbe sasa hivi ni aje? Kadai kuna lingine this time pale kwanza shughulika na hilo dinga make sure ni kwamba kumbe sasa liko seti.
Means for neither.
Haisuru kama mbaya mbaya basi kumbe kuvunjika kwa mwiko so mwisho kusonga ugari. Already kijana lazima aweje kupata kuendelesha job yake. Jua ni kwamba kumbe ni mechanic na already kateki kwa sasa. Buda manze pale alioja kucheki zile trophy zenye mwanawe amepata na akaja kuona kumbe sasa kuja kukosa hiyo moja si kumaanisha ni kwamba kwa sasa hivi aweza mtupa mwanawe. Rieta kule manyumbani ni aje waishe maskini pale kaire tunigedha na wakati yu adunda inadi vipi mambo, kumbe akaja kulipata already dinga la budake sheriff lilikuanga inadi lololo, kajua pale hiyo ni kerere. Mara hiyo hiyo kumbe kwanza ni kuja kududa area, jua ni kwamba kweli alikuwa amemdanganya na we yenye na waitu already.
Chain?
Kumbe sasa una habari no mkashaweja kubadilika sasa already ni ka deputy sheriff.
Ought to stop by and have me.
Nike wonaga kiega gwĩ Sami kũngĩra nini unapatanga mzuri kwa Kesam kuniliko.
Man.
Hebu ni cheki. Lakini kumbe una habari vipi? Supu already kweli yuamchukia huyu deputy sheriff, sababu ni kwamba Norm anakuaga ni mtu yani pale vi mdomo kubwa.
The race that Johnny Dub Grissom took you to.
Manze nilishinda pale ile race ya Safari Rally.
Lost.
Ehe, na Sam wako yani alipoteza.
Mistaken about that, Norm.
You are mistaken about that.
I saw you in the damn truck.
Nilikuona kumbe sasa kwa roli lake, yani kwa dinga lake jamaa.
Has that I don't have.
Ni nini yako nacho chenye sina?
Me?
Mimi. Yes, mimi niko na yeye, wewe hauna. Ngai. Icio nĩ gĩtirumi. Sawa. Huyo jamaa manze itabidi kwanza tuanze kumtafutia makosa mara moja.
Nice to see you.
Okay, nice to see you Sarah Jane. Wacha kumbe sasa kwanza niweje kushughulikia venye nitaweje kumtafutia makosa huyo kijana. Sawa. Nana nyakati pale vikumbe za mazion comes hapo hivi unacheki kweli venye nakauka na kisteki. Eh, nilisikia mlikuwaga Safari Rally upande wa Machakos. Eh?
Sarah Jane, I understand you've been
Na Sarah Jane nimesikia ni kwamba kumbe umekuwa ukiona huyo jamaa na jina Sam. Ba, yani Sam Rogers.
I don't have to guess very hard.
Yes, sijui hizo panganga ulitoa wapi mzee. Na uchuge sana. Yeah? Nini budako?
Tell you and he and Sam Arnold were
Right, already kumbe sasa madeputy sheriff wako ndo walikuanga pale basi wana wewe. Chuga sana madeputy sheriff wangu huaga hawavuji sheria.
Well, if that's the case, I suppose I need to have a little talk with my deputies.
Ehe.
But that's off the subject.
I told you I didn't want you near that Grissom kid.
Right, huyo kijana sitaki kuwe karibu na yeye.
Man are nothing but poor white trash.
Yes, already kumbe hiyo familia inakuwaga pale basi ni familia maskini. We, mimi ni babako na ni lazima niweje kukuonyesha kilicho kizuri kwako. Tunaelewana?
I've been around a little bit longer than you have, little.
Right, nimeishi muda mrefu. Yeah, niko na miaka takriban mara mbili ya yenye uko nayo. Kwa hivyo wacha ujinga, nimeona mengi. Hey, giki kiharari kwenjwo nyenjetwo. Chuga. Walida tajuru na ikathi funda. Ni atia. Hey. Taki pang'ang'a. We, nakamze kubia ko serious vinonzuru. Imagine kuvuruga manyumba. Alright, basi liwe liwaro, mambo namna gani? Kumbe gidhana nyakati zenyewe zile za majioni. Safi kabisa, kumbe ni aje kijana alioja kumkujia budake. Kuja kumuonyesha ni kwamba kumbe sasa hivi lazima weje kuchomoka kando gidhana nyakati zenyewe zile za majioni. Kama kamze basi pale itabidi kweli na weje kukaokota haisulu basi pale kumbe sasa hivi Morio hana noma.
Two before.
Keep yourself.
Well, have a good night.
Have a good night. Swafi kabisa. Jua ni kwamba kumbe ukaja kuwa na habari mwenzetu ni aje gedhana nyakati zenyewe zile za majion. Ilibidi pale basi kumbe sasa leo hii ni aweje kutegea mpaka upande wa pili pale na penye huaga wanapatana na mpenzi wake, lakini kwa leo hii Sarah Jane hakuja kupatikana. Sababu ni kwamba kumbe already ni ngori. Cheki. Diner yenyewe pale iliweza kufugwa, bado best akiwa pale amepiga seti na akajua vizuri kwa leo hii Sarah Jane hakamu. Mara hiyo hiyo ni mdogo mdogo already pale, kumbe this time naweje kupata kurudi kule manyumbani. Kama kumbe shingo upande maskini pale best ameboeka ghafla nyuma yake maskini pale vyaloja kushtukia ngori ni aje magari za madeputy sheriff ndizo hizi. Najua ni kwamba ni Norm wakiwa na Tom. Najua ni kwamba kumbe already Norm ako na noma na mwenzetu hapa. Lololo. Ilibidi best pale basi kumbe naoloja kusimamisha ile tow truck yake ukipenda zaidi breakdown. Aha.
That is Sam.
Johnny?
Norm?
Yes, Norm. Kuna noma gani?
Well, it seems to old Normie like you might have been exceeding the speed limit.
Wasikia ni kwamba kumbe jamaa manze ulikuwanga unaenda spidi zaidi ya 80. Neke. Ai, hapana mtu wangu manze siwezi nikaongeza spidi. Lakini jua ni kwamba kumbe already Norm mwenyewe sasa hivi akona uchugu kwa sababu mwenzetu maskini akona yule demu yake sheriff. Sasa hapa lazima avuje kumtafutia makosa cha nguvu. Alikuja kumuuliza ni nini mbaya mtu wangu.
Looks to me like you weren't only speeding.
Yes, si ati ni spidi ulikuwaga nayo hata botoraiti moja. Unaona pale basi na botoraiti moja kama nduthi. Oh. Okorwo wina ũndũ njĩra.
You got something to say to me?
Right, if you have something to say to me. Naongeleshe sasa hapana. Wacha nikwambie hivi, umkae mbali Sarah Jane, unasikia?
Shit, you staying clear of his daughter. I think trust.
Teke. Sarah Jane ni wangu. Kani kompe basi pale tupa vibes. Already zangu zimeingianwa. Niko rigi yangu mtu wangu. Eh, we nolimo. Uko na ujinga, mimi ni sheriff. Naweza fanya chochote. Ah, mwenzetu kuona vile. Funika sheriff. Gaya kai. Wawe Tom ndiye alikujua ngapi viko ja kuulizia, uliambiwa uonye huku ambiwa uchape.
Sheriff told you to have a word with him, not beat him bloody.
Yes.
Get out, rip.
Hapana, mimi ndio deputy sheriff Odema nafaa kuwa wangu wewe. Ndakung'oa meno story na demo, acha zako. Ndakuvunja ushangae we. Hebu ingia kwa gari lako ujipe shughuli ghasia hii. Unapiga sheriff oh. Kweli hamngaliweja kunisimamisha na wakati wa yani wa kwanza, sasa hii story haingaliweja kufanyika. Lololo.
Norm.
Naam, na bado nikakwambia tupa vibes, rigi yako iko chini mbaya. Fire kagari tena maskini. Umeona hiyo? Umeona venye amefanya gari yako?
I didn't see shit.
I didn't see shit. Kabisa, kani vita ya mademu, hiyo ni yenyu. Mi hapo si yuko. Lala lala. Jioni yenyewe safi kabisa, jua ni kwamba kumbe kiki amejifungia upande wa pili pale Sarah Jane nyumbani mwake. Mamake ndiye alikama hapa hivi kuja kumwangalia hari ni kwamba kumbe sasa hivi yote ni kuja kumuonyesha iza binti na zaidi ya sana already kumbe babake hateti kitu hakuna. Sababu ni kwamba kumbe babake pale yani mwenzetu yani Sam alikuwaga amefungwa miaka 10 kwa jela, na zaidi ya yote ikabidi already kumbe sasa Sam alikuja kuwachangua pale basi kijana na mamake akiwa ni kijana wa miaka 9. Kwa hivyo hiyo familia inaonekana pale basi ni kama familia ya raha, nasikia.
That was the day they let his daddy out of prison. I knew that. And his mama stayed just long enough to pack her bags.
Aha.
Can you imagine that?
Yes, na ndio buda kwa akioja kuambia already pale ile familia si familia mzuri, unafaka ile tu uelewe no igua. Niguo utige mwari unye. No tige elimu. Yani. Rarara. Wacha hizo heka heka pang'ang'a uko nazo. Lakini isulu liwe liwaro, mami kawaida pale kweli sasa hivi yuamfunze eti bintie.
Venye atataka kuwa mpenzi, yani nani anataka kuwa mpenzi wake. Lakini Kiki atabui hata kama jamaa mwenyewe ni wanogo. Haisulu. Kama baya baya. Hata kama ni shimoli, lazima pale itabidi. Right basi. Right, kuja kucheki madhake pale kumbe amekaokota. Kabidi sasa hivi una habari namna gani? Jua ni kwamba kweli akakumbuka kuna pali penye walikuwa wameahidiana na chali yake waweje kupatana. Sasa hapa hivi ni nyemerea mdogo mdogo, nikakwambia kumbe mapenzi inanga adabu. Haraka upesi sasa hivi na kuambili ukaweja kucheki venye kwa sasa alikuwaga pale amekemewa Morio, na kumbe this time already pale amerudi kwake manyumbani hapa ametulia tulia. Gafra gafra alija kushtukianga pale kuna gari ya guruma, na kulingana pale na ujuzi wake wa mechanic akajua hiyo ni gari ya demu yake. Makosa makosa. Kuchungu alishtuka sana kuja kumuona Sarah Jane area zenyewe hizi mara yani tena maskini najua ni kwamba kumbe kaire tunda akaja kufanya pale kweli kakuweje kuzushwa wakati yake pale vina yule deputy sheriff Norm. Haya nikiureka huku.
What are you doing here?
What are you doing here? Yes, saa 7 ya usiku. Kaye, manze nimepitia kwa dining kapata imefungwa hayuko. Si ndio ulinipigisha seti mpaka saa 4. What happened to you?
This little gift from Norm Babbitt.
Wazi. A little gift from Nono, yani Norm Babbitt. Kawaida deputy sheriff sababu yako. Kiki akajua wenyewe sababu ni kwamba kumbe already pale kweli hata alikuwa ameniongelesha mbaya leo.
W.
Walala. Hii mapenzi yetu sijui tutapendania wapi. Lugha imekuwa ningine ngori mbaya. Imagine. Yes, jamaa utanikaribisha ama pale utanitetesha hapa nje nini? Yes, ndio kuangalia hiyo dabrao yako pale kumbe. Hiyo kenyanya penye umepigwa pigwa at least pale kumbe sasa hivi. Yes, jamaa usuguliwe kuwe fiti. Asanti. Kakwambia kumbe dawa ya mapenzi ni hawa wawili. Na uchawi wa mapenzi hakuna ujuae isipokuwa ni wao wawili tu. Asanta. Liwe liwalo bravi. Rieta. Morio nakwambia kumbe alikuanga na plani za kuja kuwa engineer. Najua ni kwamba kumbe sasa ndiye amekuwa akipata kusave at least this time aweje kwenda kule kwa college. Jambo na lenye kumbe kwa sasa hivi kwake Sarah Jane hakuanga yu alipuuza, na zaidi alikuanga pale yu muunga mkono chali yake. Na yuajua vizuri siku na wakati mmoja Morio atakuwa mtu wa maana. Wacha mchezo manzendi aje hizo story pale basi uko nazo achana jo. Haisulu. Yes, wache kidaraja ka ile. Exactly, sasa hiyo siku ni wakati mmoja ndio nitatengeneza. Yeye ama nikuwe foreman niangalie ikiweje kutengenezwa pale na machinery mpaka imalizike. Hiyo ndio ile kosi yenye kwa sasa hivi ninapangia kwenda kuisoma. Imagine. At least watu wasioje kuwa pale vi wanaona hii familia yetu pale ni kama kitu hakuna. Haisulu. Kabisa kumbe Kiki akakumbuka gagai ni thaa 7:30 cia utuku woi saa 7:30 za usiku. Wacha nijipe shughuli ndio fadhe akiweja kuamuka ama sherifu akirauka asipate siuko kwa kitanda. Makosa makosa, kumbe sasa hivi una habari nini? Supu namna gani ni binti yake sherifu hata uaga aogopi wakora. Togochora twihithite nginya ri? Yes, itabidi pale tumejificha mpaka lini? Si lazima hii kitu tuje kuifanya official zaidi, nipate kubonga na babako haswa sana sana pale aweje kujua kumbe mimi ni mpenzi wako. Eh? Sarah Jane, kuja hapa. Story gani wewe?
We gotta get out of this town.
We have to get out of this town someday.
Place it.
Si ati ni kumaanisha ni kwamba pale napatukia hapa ndio ni manyumbani kwetu, lakini hapa kuna upuzi mwingi.
You talk so crazy.
You talk so crazy sometimes, Sam. Sababu ni kwamba kumbe mambo yanaweza baki kuwa ni tafash bana. Sikia budagu ni sheriff. Yona gikorwa mujeshi nyai sheriff tondu ni kuga ati akirita thigari cia yani cia gwa cibũ haicuru. Kumbe tata kama venye mezo ya kuhepea pale kwa kaudirisha ndivyo hivyo nigetha na wakati anaingia ingia siwe na habari. Kumbe sasa nikakwambia ni binti yake sheriff. Wololo manze nyemelea linsema tena pale basi, kumbe kuna kagiza hataki pale kujiweka ama hataki kujulikana, hataki pale kupiga kelele. Mara hiyo hiyo ndo aweje kupata kuingia ndani ndani nyemelea ling. Sarah Jane, ndakwĩrire okorwo ndũkũhe gĩtĩo ũhe kĩhara gĩtĩo. Nasikia? Lazima kama utaniheshimu uheshimu upara. Tunaelewana?
Sitakwambia tena. Kesho ngware naende oa mse pale na guotora. Wololo wololo wololo. Hebu enda ukalale saa 8 ya usiku. Wazimu. Fikiria pale wewe mwenyewe ni mjanja kuniliko. Sarah Jane akajua uridi pale basi kumbe sasa amekanyaga ka moto. Kumechacha nare bini kiriribi. Na si cha uongo kumbe una habari namna gani manze? Ngware ngware kesho yake kumbe una habari vipi already Morio Morio ndiye huyu pale kweli ameraukia janta zake kama kawa. Gafra gafra manze pale kumbe this time mwenye yuaduda inadi ni Wanyoto. Yuataka yani yuataka kuwekewa pale petroli kama kawaida. Asanta. Mdogo mdogo kumbe namna gani? Safi safi mwenzetu ndaloja kudunda inadi pale kuja kumuuliza Wanyoto urenda biashara. Njikirira meri bata nĩ nginye thoko na njoke. Ghafla Sheriff alidunda hapa pale kumbe kama amefura sawa na kaimati ya Bama. Ikara gari kakwa gari. Huyu kijana nilikuambia pale sitaki mchezo. Kidogo Sheriff alichomoka hapa hivi kumbe akiwa na mahasira ya kumkemea Morio.
I got something to say to you. Be a good idea if you paid attention, because I'm not going to repeat myself.
Why? Uko ũrĩa ũrauga tahĩka maũndũ.
If you ever so much as look in my daughter's direction again, so help me God, I'll break your neck with my own hand.
Exactly, maskini pale niweje kuona kumbe sasa ukioja kumwangalia tu kwa macho binti yangu, mimi mwenyewe ndio nitakuvuja shingo kwa mikono yangu. Wewe baba, wewe ingia kwa gari na uache ujinga.
Stay there.
Yes, you better stay there. Kumbe kana wakati wenyewe, Garrison alikuja hapa kumbe babake Sam akakuja kushindwa. Niki we, ulia.
Yes.
Wewe mwenye umezani binti yako, kama kumbe kijana wangu amefanya makosa, hebu niambie. Ikasemekana eti ni kwamba kumbe kijana pale ana yani anapush na kairetu. Kwani mapenzi ni kumaanisha nini?
What is
Tareke njurie. Wendo ri, wendo wihitia katiba namba cigana? Mapenzi iko kwa katiba nambari ngapi? Chunga zaidi. Hapa hakuna cha nini na tusubuane.
And stay off.
Yes, you better stay off my ranch. Na hapa mtakuwa mkikunywa maji. Yes, hakuna mafuta na petroli kwenyu masheriff. Bwigia kwa gari kumbe kidogo maskini mwenzetu huyu amuonyesha hapana sheriff. Manze tuongee. Ah, hii ni tuongee manze. Hii ni story mimi na binti yako. Mimi si story pale mimi na babako. Kumbe already sheriff wamefura sababu kwamba kumbe ameongeleshwa na budake kijana vibaya. Makosa manze pale basi kumbe ni aje. Ikabidi kweli this time ndoje kupata kujipa shughuli makosa makosa na gomisi. Kijana akaja kuonelea isuru haina ngori. Lakini kumbe kidogo una habari namna gani hapa hivi the Zai alikuwa amemuonya mwanawe lakini kumbe already kijana alikuwa amejifanya kichwa buta taboika. Yene ndiye gociarite. Kwina ciretu nyingi muno itura ri. Ndiramenya niki. Mbona unadandia huyo demu yake sheriff? Kuna mademu wengi kwa mtaa na manze pale sitaki ngori tafadhali. Yes, zaidi. Mimi sitaki shida na sheriff mwenyewe.
Get on back to pumping some gas.
Ehe. Hebu enda upatie pale basi Wanyoto nini petroli.
That's bullshit.
That is bullshit. Ati umesema?
You just say?
Nimesema hiyo ni saitan.
I said that's bullshit.
Yes, huo ni ujinga. Ghasia hii. Wacha niende Mary Jane wangu kareke. Yo yo yo, maskini pale kumbe una habari vipi? Jamaa aweje kuingia pale kule kwa ile nini breakdown yake. Na hata si yake ni ya budake. Bio. Makosa na ikabidi pale basi ajipe shughuli. Ya, ndigwekererwa petro ya meri. Eleke jeshi. Haya, haya. Unaona vijana siku hizi vyenye wamekuwa vichwa gumu. Haisulu. Uli ukiitwa, uli ukiitwa manze. Wacha kidogo kumbe una barini aje. Buda manze ukuja kufanya vizuri kuja kumuonya pale basi kijana mwenyewe ama pale basi bila kumpatia nafasi ya jitetee. Kwa nginya ni kunumithia. Pana. Heshima. Lazima ibidi. Wewe mwenyewe ndio umejifanya kichwa. Tunaelewana? Sarah Jane. Kidogo mori wako nyuma bampa kwa bampa already this time na kumfuata sheriff haswa anataka kumwendea mpaka upande wa pili hata kama ni kwa station hata kama ni nyumbani zaidi aweje kumuelezea mambo venye yako. Wacha kidogo kumbe sasa nomu nako kaliingia hapa ati kanataka petroli. Oyo ndamwirire macio macagi ni guthugumira muguthugumira. Baba baba baba. Ebu enda uliza mdosi wako, nilimwambia vizuri gari zenyu aidha zikuwe zinakunywa mkojo ama zikuwe zinakunywa maji. Shauri yenyu, hapa hakuna petroli kwenyu.
Give a fuck what you do.
Aha.
No gas.
No gas, Saitan.
You ask your boss.
You ask your boss why. Hey, enda ulize mdosi wako kwa nini ghasia hii. Hakuna petroli, wazimu. Eh? Wanyoto bado kumbe una habari yako hapa na yani amestuka. Yeah. We, Wanyoto, kwani kuliendaje? Unasema nini manze? Sheriff amekuja pana guotora kubwa. Na venye amekuja na guotora kubwa manze akamtisha tisha kijana, kijana naye akaja kuingia pale kwa dinga lake ikabidi amfuate. Wacha kumbe sasa una habari noa munako kalikuwa pale kanataka kusikia tu vile eti ni kwamba kumbe kijana ameingia kwa gari amemfuata sheriff bio kaweje kuelekea mpaka area na kana nini petroli ya kutosha. Kidogo kidogo kumbe sheriff alikuja kulipata dinga suspicious hapa. Uh-oh.
What are you doing? Mbona usimamishe gari lenye ujui? Safi safi, kumbe ni aje buda kaja kudai ni kwamba juzi manze kulikuanga pale na wizi, na sasa hivi already kweli lazima tuweje kusimamisha kila gari lenye linapitia pa kwa highway. Kae kwa gari. Ehe, sheriff, sheriff, chuga zaidi hapa isibidi pale kumbe sasa uweje kuwasimamisha wale wanafiki. Makosa makosa, kumbe this time ni aje mshenzi aliweja kupata kusimama na this time pale kairetu na ndiye huyu maskini pale Sarah Jane amesireki area. Ghafla kumbe already jagiri mwenyewe pale ni yule DJ Mero. Huyu nakwambia pale ni kitu hatari. Yaani DJ Wiru. Wololo. Wenaje buda boss, hii gari license na registration tafadhali. Woi maskini pale, kumbe una habari vipi? Woishe maskini pale, sherifa na habari venye kataumana. Ate urauga ati amuthe uri wahurwa mbembe we gafura guotora. Woi maskini pale matumbo ije. Tafash one touch maskini pale sheriff maiti. Hata kidogo kabla binti yake aweje kuona vile already kweli kumechacha kumedhoka maskini wa Mungu mtoto wa Maulana. Wacha wacha. Nenako. Wololo kairetu edoe maskini pale kumbe na wale maini metu wengine. Na nakwambia kumbe ni akina Kanyari. Hawa ni wenye kumbe this time waga pale hawataki kujua. Nyakana guko nyina waito. Yes, kasemekana pale kafiatuliwe marisasi bio bio. Shoot ha. Kaue kaue. Lakini kidogo hapana, usikaue. Tunahitaji mwana hostage tena yani nikasupu sana. Tuingie kwa gari bio bio. Makosa maskini pale kike ateta budake, lakini kweli magaidi hawataki kujua. Ekamwe ngoma ciana kuinywe. Nyinyi ni maibirisi aina gani? You better shut up ama pale tukufyatue marisasi kama budako. Lolo, ingia kwa gari na uache pang'ang'a. Wata wata maskini pale story ni mabisha no uishi maskini. Cheki kakalika sheriff. Fyatuliwa gurudumu zote mbili. Bila na wakati wenyewe kabla pale basi kumbe jangili Wilo na aweje kumalizia malizia. Alioja kuona pale breakdown imekuja mzima mzima. Kumbe already pale ni mwenzetu Mr. Sam pale basi yu duda inadi. Lo, brother brother. Hapa nakwambia kumbe kuna noma. Wacha kidogo aweje kupata Sarah Jane ameshika shikwa Morio alichomoa pale basi supana. We! Ine ngoma uroka bara ya mĩcinga na thubana kogũrũkaga.
Drop the fucking crowbar.
Yes, weka weka chuma chini.
Just let her go.
Drop the fucking crowbar!
Right.
You got a name, kid?
Johnny Del Grissom.
Oh, Johnny Del Grissom. I do apologize.
Woi, Johnny Dagrason. I apologize. Ghafla waya duga mtu kwa kisu. Kisha na maana maskini pale kumbe ni aje Johnny Boy. Moja kwa moja maskini pale kumbe ni aweje kuchomoka chomoka. Walala. Wakafikiria ni kwamba kumbe amemada sababu ni kwamba beshte alidunda upande wa pili kwa pago. Wacha kumbe ni aje Kanyari kuangalia. Ucio mundu ni mukuo ni mukuo ni bei kuisha. Safi kabisa ni waweje kududa kwa gari already this time wajiga ni waweje kugo missing pamoja pale na Sarah Jane. Na ni gari la wizi unacheki limeadi yani liko pale basi kumbe na kibandiko Jesus saves. Hawa ni wajiga wameua sheriff na wakafikiria ni kwamba kumbe wamemada mwenzetu. Rieta. Jua ni kwamba no mnaye ni githana wakati yu duda duda area. Ngori ni kwamba maskini pale kumbe kuja kufika eneo aliweje kupata mambo kinyume na matarajio yake. Wororo maskini sheriff yuko chini na maskini pale sheriff ni maiti. Na hii ni story baya sababu ni kwamba kumbe sasa kwake Nom aliweje kufikiria mwenye amemwangamiza sheriff ni mwenzetu pale basi kijana Johnny. Hii ni story ile tishangwe. Kai sheriff wakua wendo. Yaani unaweza uawa na huyu kijana na nilijua tu. Yes, like father like son, mtoto wa nyoka ni nyoka. Mara hiyo hiyo kumbe sasa ni kuja kumpigia Tom kuja kumuelezea kumekuwa ngori hapa.
Yo, no, your fool's gonna congeal. What's the hold up?
Nom, kwani kuna noma? Wewe unasema nini sheriff ni maiti?
What? I'm out here on the highway east of town, the sheriff's daddy's bitch.
Wasikia ni kwamba kumbe niko highway 33 na sheriff ni maiti. Hata kidogo kijana mwenzetu na nigedha na wakati wajisikia Jonte pale kumbe sasa naweje kuelewa kuna idaji. Ngori ngori maskini kumbe this time ni aje yasemekana ti kumbe yani Johnny Boy ndiye mwenye amemwangamiza pale sheriff. Mara hiyo hiyo hawanaoni waweje kuita mpaka wana state police at least this time ni waweje kuweka backup. La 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 ama reinforcement ukipenda. Unyoya sasa cheki lile gari la magaidi wanapitana naro, lakini kumbe this time hawana habari kidogo. Sasa upande wa pili pale kwa station kulisemekana mpaka wana state police ni waweje kuitwa this time pale basi yule suspect yani yule mhuni aweje kushughulikiwa. Right. Fungua buti haraka upesi. Kamshenzi make sure ni kwamba kumbe tata pale ametoa nini? Ehe. Brangeti amfunike pale sheriff sheriff yuko amake. Nini? Yani Johnny Boy anataka kukuua ndio aweje kumuoa binti yako. Hajui kawaida pale ataenda kwa jela. Right, Johnny na ni gidhana wakati wa Duda inadi najua vizuri already sheriff ni muda wazimu. Wewe wako na Sarah Jane. Ngomeno. Saitani muuaji, muuaji. Hata kidogo kumbe una habari noma hataki kusikia. You are worth vizuri ati kwamba kumbe sasa mwenzetu ndiye muuaji. Kidogo Boli alichomoa pale basi boriti na kuambia kumbe aina ni ya chuma. Ngukulingana manama.
Thong'oe huguke. We, umecheza na mimi vya kutosha. Ghasia hii. Waya chini kisha. Funika goa. Wazimu. Right. Alikaokota pale kumbe una habari vipi? Totra kia mwenzetu kumbe haiwezi enda popote ngori. Makosa na weje kuingia pale kwa lile dinga lake Sheriff noma. Funguo hakuna. Yuafikiria pale kumbe sasa ni aje Sheriff mwenyewe dia yani pale basi nom dia kona ufunguo. Aende amperebe lakini kumbe funguo zilikuwa pale kwa buti la gari. Cheki mambo. Kamshenzi hata funguo hana manzi. Vipi tata maskini pale kwa mwenzetu John T. Ai, Johnny Sam. Kuna mambo hapa. Karekewe na wagoma. Ayo, kama baya baya. Bio sasa maskini pale kanyaga karesa. Saitan kareke. Wololo. Unyoya kike naye maskini pale ni kilio. Ako katikati pale basi mwa mwenda wazimu na isitoshe pale kubeba katikati yake moyo. Mwenye kumbe sasa maskini pale yuateta jamaa atakufa. Na hapa kelele yenye iko ndani ya kaka gari kweli ungalioja kuelewa ni yani ni ya wavuta bagi tupu. Lololo. Rieta. Enforcement yenyewe ndiyo ile wana state police vile vile ndio hawa wakiwa ni kama backup already pale basi kweli waweje kumake sure kwamba kumbe kijana Johnny pale wamemtia mbaroni, kasemekana kwani ye mwenyewe ndiye akaja kumwangamiza sheriff. Lakini amini usiamini, hakuna mwenye kwa sasa hivi yua jua already pale story mzuri iye venye yaendelea isipokuwa Johnny peke yake. Wololo, bahati ya mzee ya Maurana wa Monio, kuna ajali moja kubwa sana imepatikana, hata daraja limebomoka. Fanya vizuri, upindue gari unipeleke moja kwa moja mpaka pale kwa petrol station ya babangu, nitakuwekea petro, yani petro ya 200. Safi safi kidogo githana wakati wenye pale kweli nomni githana wakati yojisikia manzari loja kupokea dabra moja mwenda wololo wololo wololo.
Check on the sheriff. Is he dead? Dead, all right.
I had him, Sam. God damn.
Wasema nini? Makosa maskini kumbe sasa huyu kijana ndiye aliweza kupata kumwangamiza. Haraka upesi kumbe this time already kuingia mpaka upande wa pili pale kwa garaji lao. Wajua vizuri already kijana mwenyewe amejificha upande wa pili kule kwa petrol station. Cheki. Unyoya na kuambia kumbe this time manze kumekuwa ni red hot upande wa pili pale basi side za Texas. Right. Bahati wa Munio aliweza kumfikisha Mori upande wa pili pale basi kule githaa. Moja kwa moja kumbe best yako na haja na gari lake jua ni kwamba kumbe aliweza kulifanyia pale service jana. Na amini usiamini this time pale basi kumbe ni aweje kugo missing nalo. Ngori ni kwamba kumbe buda kesha aweje kusikia zile story venye zinaendelea mtaani. Already akafuga garage lenyewe. Noma. Ete wake mtoto wa nyoka ni nyoka.
What the hell are you doing?
Like father, like son.
Like father like son.
That's what your mama used to say.
Right, hivyo ndio mamako aliweza kusema kabla tutoroke. Alisema vizuri, hakuna mbegu mzuri inaweza toka kwangu, na ndio aliweza kupata kukuacha. Yes, umeua sheriff sababu ya binti yake. Ulitoka hapa kumbe sasa kama tumerushiana maneno. Yo yo yo, already mambo yameisha, lazima utaenda kwa jela. Na nĩngũkũhũra mbembe niĩ. Nitakufyatua ghasia.
And then that goddamn door.
Bebe, I will shoot you.
Sit down. You can't run away from this, son.
You can't run away from this, son. Ngoja pale basi kumbe ukuje ufugwe, utakula ugali miaka mingi kuliko venye utaishi hapa duniani. Lakini kumbe una habari vipi? Jamani dai ni kwamba kumbe urudi pale basi kweli sasa tunaongea na wewe Sarah Jane ametekwa nyara. Magaidi fulani ndio walioja kuingia pale na wakaja kumteka nyara wa nyina.
I did not.
Right, sio mimi nilioja kuua mzai. Kwa hivyo you better make up your mind, sababu ni kwamba kumbe already makarau wanakuja.
You're telling the truth.
Hey! Unasikia?
You better make up your mind, old man.
You better make up your mind, old man. Haraka haraka hii leti shangwe. Okay. Oko nĩ kuweni ũrania ndakwĩra atĩrĩ kĩ gĩkĩ. Ona ndarĩ na itũkĩre ithabu rĩu rĩa wendo. Unasikia? Right, hebu shika iguo tora. Wacha nibagaisha hawa masinya pale basi kweli uje kujipa shughuli. Wacha kidogo kumbe na kuambia ni aje. Muda na wakati wenyewe ni aje. Walimiminika pa brother na kuambia pale staili moja mwenda. Kagua kumbe ni akina Nom, akina Tom. Kwani wako na kama kingine moja siani. Wacha. Kwa wapi wewe? Kidogo mulio ni kuja kufungua garaji mosmos hapa kumbe this time yataka kutoka na namba 5. Niliwaambia aje hapa sitaki mtu yeyote. Washenzi nyinyi.
Are you just
Nĩkĩ kĩũru na inyuĩ kamũiguana makinya na mũtirute tũbunja tũu mwĩkĩrĩte sele.
If you check round back. Come on, check round back.
Lolo lala beste pale nyemelea ringu upande wa pili pale kwa gari lake akilipata urede, kumbe sasa hapa kumpata itabaki ni ndoto za mchana. Buda bado yuazusha yeye mwenyewe hata hajaimuona mwanawe kutoka yani tangu jana. Ati Niĩ ndirĩ ndĩramuona kuma hwaĩ, ndiũĩ kũrĩa atũire. Ghafla gurumisha muti maskini pale, kumbe marivas nazo chungeni makarao pale kuja kufanya sama haraka upesi manze, kumbe jua ni kwamba already yako na dinga la haja kiasi ni kwamba this time kumpata ni noma. Faster Riet. Neguo bas kwenda tu mbele hatua moja pale mbele yao, hiyo itabaki kumbe kumpata brother na kuambia ni Malcolm. Tuende kazi. Wacha sasa chunguza akina Nom, huaga wanadai wao wenyewe huaga wanachukua trophy, lakini hapa ni gondisi nyama maskini pale kumpata wololo, labda zitoke juu kwa mwadhani, bahati zionyeshe kama mvua. La la la. Rieta. Cheki no maskini pale kumbe haamini. Safi, wana state police nao walioje kuonyeshwa ni kwamba already suspect mwenyewe yu bampa kwa bampa pamoja nao. Waweje ku make sure ni kwamba kubwa wameweka bari ya route B. Mori asije akaja kupata kupita toka area zenyewe zile. Makosa makosa.
Town will block that some.
Yes, na mchunge sana, kunaweza kuwa na suspect ama kunaweza kuwa pale na hostage upande wa pili. Cheki mambo, lakini kumbe sasa una habari noma, hata haelewi ya kwamba kumbe Sarah Jane hayuko pale kule kwa lile gari. Cheki wana state police nao waliweje kuweka pale nini baria. Morio morio namna gani? Chunga zaidi hapa nakwambia, kumbe vuta ni kuvute ni dhidi yako. Uliua sherifu wakifikiria. Na we kumbe sasa hivi wamfata mpenzi, yani wakifata kipenzi chako. La la la.
Where the hell is Sarah? All units be advised there might be a hostage in the 442.
Yes, all our units be advised there might be a hostage in 442. Unajuaje? Ndio sababu Sarah Jane hatujamuona na huyo mjiga labda ndiye aliweza kupata kumteka nyara. La la la. Kawaida kumbe already pale kijana anaropoko watu. Asanta.
Better be all right.
Rieta. Mori angalia nyuma yake alioja kuona lololo. Washenzi wako takriban naye bampa kwa bampa. Ngori ni kwamba kumbe kule mbele wewe noma zaidi. Mbaya mbaya tena. Kamane vipi? Ngoja. Ai, ile tishangwe. Vipi mambo? Mseni weje kutoka kaumenua mikono juu. Mara hiyo hiyo tusikupate maridhe. Kikata pale kumbe kanje, yani kadinga kanafanywa nini kichugi. Neguo ngoja. Mori alioja kuona yeye mwenyewe tu ndio tegemeo. Kubambwa kwake already pale Sarah Jane ni kumaanisha kweli amemwachilia kairetu. Alitisha pale basi kumbe anakuja kubomoa baria. Mambo namna gani fika inadi already kweli sasa hivi ni kurutia DT. Piga bautani ya haraka upesi manze, kumbe this time na weje kuwa kujia hawa na wao. Sasa kumbe ubaya hawa na wao walikuwaga wanakamu. Vipi mambo? Morio sasa pakuna kuondokea yeyote. Ni mwenye nareta nyoko nyoko ni ana kwa ana gari ni yako ino tudire thire kwa muhindi. Aina deni ra cheki maskini tugali maskini pale basi ni aje tupa bao makosa yake moiro iligogwa aciari ndakwira kaitisha ritaya staili lololo yake no already nayo imetupiswa bao imeenda upande wa pili pale basi kumbe kwa pago kando wacha wacha manze manze already kumbe vipi wale waliosaria kule kwa barodhi time naoje kumfuata Morio Moiro hii mwathani ndakwira huyu wira. Faster faster sasa ule pale ule msafara uliokuanga umesalia, jua ni kwamba kumbe ni kumfuata Morio huyu naye pale basi kumbe atachoma taya maskini pale kumbe ni kanyagililia. Aha, na wale wengine kumbe wa go missing makosa. Alimemutije teremo gucithia ngari. Ni atia? Kuna wa kumuogoja msafara mzima mzima. Najua ni kwamba kumbe pahali na penye mwenzetu amerudi, si pahali na penye kumbe alikuwa gayua taraji kuelekea. Mudo wakwa, hebu nisaidie hapa hivi kwa sababu ndinga lako pale limefanya sama hili langu nalo limekwama. To make sure kwamba kumbe tumemwendea huyo suspect buga.
This car unstuck so we can catch our criminal. You got me?
Aha, ndio baba. Hiyo nimesikia kabisa. Asanta. Vipi mambo? Safi kabisa, kumbe ni bampa kwa bampa. Cheki msafara manze. Jamaa alijifichanisha, yani alijifichanisha tu na roli. Bas, inyukagai lulukano ndarikia. Right. Kupiga bautana kwa bia ni jaro moja mwenda. Arudi pahali na penye kumbe sasa ulidi pale masuspect walimo. Kagua kumbe sasa ule msafara mwingine wote wa magari takriban 20 umeenda na uko wewe. Yeke korea igithiaga ng'ong'o. Walala. Garibati ya Maulana ilikuamuka. Mbio mbio this time kuna lingine faster faster this time nao ni waweje kufuata ule msafara wamechelewa. La la la. Lakini bahati heri hivyo wamechelewa sababu ni kwamba kumbe already kuna goli jamaa anarudi. Cheki. Kumbe pale basi kupiga highway. Walipata mjigari ya huyo bio kashokire. Lakini je, wale wengine wote wako wapi? Huyu jamaa mzima wapigisha Kiswahili ingine muenda.
God damn, where is everybody?
Where is everybody? Hebu piga simu. Wacha kidogo, kumbe already aka kasimu kake jamaa kalikuwa kana no. Neke ino itaraingira. Yes, gonga kidogo.
Kick.
Woi mũirũ aliwekelea vunja ngai. Nĩgũthũkia wathũkia. Hapo si kugonga huko ni kuharibu. Kwani wewe ni mjinga namna gani? Wazi kabisa kumbe best alijua kuona ni gedha na wakati wa kujua kuonyesha mwajua nini? Hapa sio trophy tunashindania, mimi nashindania mapenzi. Cheki ka kitu maskini pale kalisoga. Waya kai. Kalikia hutia. Kwani ameguza? Lakini wacha jamaa nakwambia kumbe huyu ni wrong number. Morio ni wazimu. Amekwenda, amesoga. Hapa kumpata na kuambia wacha tu state line. Waliduda pale basi saidi za New Mexico. Hapa ni noma. Magaidi nao chunguja lugha uride kumbe sasa hapa hivi Moiro yu adai manze wa sena dedi. Eli nipelekwe hosi lakini kumbe sasa ilisemekana kuna kupelekwa hospitali mpaka wasena wakati pale watakapofika Mexico. Kwa sasa hivi hawawezi riski maisha yao eti sababu yake Moiro, kama anakufa akufe.
That's gonna take care of me, man.
No doctors, Luther, you know that.
They're gonna let me die.
You gonna let me die? Yani mko na mipango nikufe?
Please tell him.
Kamenyua thagi jeshi ino. Mani we ndukinjarĩrĩria nyina witũ. Waambie manze tusimame. At least kweli nimesikia uchungu na nimepoteza damu nyingi. Jamani isemekana pale basi mpaka ni yani mpaka Mexico hakuna pale na penye tunasimama sasa hivi.
See? Eh?
Yani wasena je kama ni mmoja wenyu at least manze si mngalioja kusimama niweje at least pale kupatiwa mapeni kila. Right. Lakini kumbe una habari wila. Nikakwambia huyu ni wazimu.
Die, motherfucker.
Nigowe kwa modo. Mwiro nakwambia kumbe amechizika. Mwiro wacha ushenzi manze, kumbe sasa hivi kama unataka kushuka kwa hili gari uanze huo upuzi ulio nao ghafla. Na gari bado linaenda. Makosa maskini pale basi kumbe ni aje funguliwa mlango. Waya maskini pale guarwa na rami. Kuaga saitani. Yanda ukikufaga. Imagine. Guy kike wetu maskini pale kweli utalia machozi yaishe. Na wewe kile. Ranyihika kigai. Tumeacha Moiro. Hata wewe mwenyewe ukitaka kucheza utashuka kabla ya safari. Imagine hapa nako maskini huyu jamaa hata tumuoni. Huyu jamaa manze amekakanyagiriria. Lakini kumbe sasa ni noma, sababu ni kwamba already hawawezi takikana pale basi waweje kuvuka mpaka side za New Mexico. Hao ni masheriff pale basi kumbe wa Texas. Na hapa kumbe sasa una habari vipi? Kwake Norm hataki kusikia. Anadai lazima kumbe this time itabidi aweje ku make sure ni kwamba kumbe sasa amevuka mpaka upande wa pili ampate Sarah Jane. Lolo lala mwenzetu naye unacheki venye yua tu, yani yuavuka pale New Mexico. Yuakuja unyo unyo mzima mzima. Mambo namna gani hataki kujua, bora tu kumbe this time naweje kumpata mpenzi wake ghafla ni aje mambo. Kujapata pale already kweli hapa kuna chizi mtaani manzi akaja kuachwa kwa rami amegwarwa tena pale kapigwa pasi vinonzero. Wolololololo. Ngori ngori makosa kumbe ni aje aje. Duda inadi maskini pale kumbe jamaa kuja kumwangalia modo niki wahurwo vathi othio. Na imagine akona majeraha kumbe huyu ni mmoja miongoni mwa wale mainmate. Babarai ni nini kuliendelea? Ni zamana jina DJ Willa. Wo zamani muofaya.
On holiday from hell.
Yes, wanaelekea wapi? Mexico. Wapi?
Kill that sheriff. Blow straight across the highway.
Okay, where are they taking the girl, buddy? Come on, stay with me.
Right, jamaa litaja jina Delano.
Is that a town?
Is that a town or a hotel? Ama ni jina la mtu? Hiyo ni hoteli ama ni jina la mtu?
All right.
Makosa kumbe sasa una habari namna gani uishe manzeka. Jamaa woi kaini dirokira. Makosa makosa kumbe akaja kuona masherifu nao wanamfatafata hapa. Na kumshika uridi tabaki ni ngori. Exactly venye umeniambia uambie vivyo hivyo. This time lakini uishe maskini hapa kajamaa kanaonekana kweli Moiro hana maisha. Wacha.
Not dead.
Rieta. Kwa mwenzetu namna gani manze koja kuona Moiro hawezi akamsaidia tena. Mbuga mbuga ni kwa dinga this time aweje kupata kugomeshe. Noma noma maskini hawa kumbe nao kuja kufika inadi mwenzetu naye ndiye huyo anakojoka. Gai ni kumagaria. Na hapa ni kujipa shughuli. Jambo na lenye kumbe sasa hivi noma hataki kuamini. Rrr, simama simama, Moiro aliweje kuona pale basi kuna maiti hapa chini. Lazima waweje kuelewa ni ya nani. Aha. Sasa hivi kuna shida, sababu ni kwamba kumbe huyu naye anaangalia akaona hapana. Gai ni unakona ya gatatu.
For God's sake, we just can't leave him here.
Right, we can't just leave him here. Muingize kwa gari.
Get him in the trunk.
Kogurukaga. Hii ni crime scene. Hapa kuna jamaa aliyekufa, hii ni crime scene. Si unafanya kazi aje kama mjiga? Sisi ni makarao na ni lazima pale tuweze kufuata kila sheria. Oh, tufuate kila sheria. Sasa na mimi nitafuja kila sheria. Mkae na yeye hapa.
Kwa hiyo crime scene mimi najipa shughuli, naenda kufuata jagiri. Makosa. Bio bio maskini pale Nomu na habari vipi akataki kusikia. Unyoya this time pale basi kumbe kalisoga. Kalichomoka Moiro. Huyu maskini pale basi kumbe Tom utawachwa area. Mwenze tu. Makosa naye kumbe sasa hivi una habari naje kale kagas kake kaliishaisha. Cheki mambo akaja kujua vizuri manze hapa itabaki ni ngori. Lololo sababu ile safari iliyo mbele manze do kubwa. Majangili na wao duda upande wa pili pale basi kumbe kwa diga. Already kumbe this time yani pale basi kwa petrol station. Woi woi. Kamano ako hapa. Achuge zaidi. Mambo ni mabaya.
This guy had plenty of credit cards.
And we're okay because we're on C15.
Yes, tunaingia pale kwa Kedelino. Kisha na maana pale tunadunda side za Mexico mara hiyo hiyo.
Question, CJ. Shouldn't we get our asses into Mexico? I mean, why do we have to stop in Delano?
Yes, why do we have to start at Delano? Mbona tuje kusimama upande wa Delano? Lakini kumbe sasa mshenzi alikuja kusema urudi pale basi Delano ni yako na do zangu. Na hizo chapa manze siwezi nikamwachia ovyo ovyo. Hiyo ilikuwanga ni job ya miaka 5 iliyopita. Asanti.
You want to go down?
Mi lazima niende kwa toile, lazima ninyore. Okay, usijifanye pale msmart. Unasikia? Kujifanya mjanja itabidi pale umekuliwa na huo ujanja wako. Makosa. Mara hiyo hiyo kumbe kairetu nazindikishwa mpaka upande wa pili pale kwa ladies room. Alete pale kumbe ujuaji. Kopa ndio itamkataa baba. Wacha. Jangili hapa kumbe hacheki. Kacheki already kumbe yale madhara na maafa amefanya. Patako upande wa pili kumbe una habari vipi? Safi kabisa kumbe kwa Kesera jena weje ku make sure ni kwamba kwa sasa at least ameacha message fulani maskini. Alikuwa na lipstick ndiyo supu. Safi safi. Kwa tata na weje kuangalia pali pazuri penye angaliweje kuandika hali ni kwamba jangili asije kajua. Asanta. Kando na hayo ulala manze pale mshenzi kuja kuingia kwa garaja laja kupata ngadinga. Nice car.
Nice car.
Yet sio mutini gangari. Makosa. Supu pale oga oga haraka upesi. Wewe fungua hapa hivi amani kufungu, yani nifungue cha nguvu.
But open the fucking door, I'm gonna break it down. Come on!
Yo yo. Makosa makosa kumbe namna gani? Chizi nikakwambia pale huyu Willow ni wenda, yani ni mwenda. Aje mambo, ngoja kwanza nipige usoro hapa. Wewe ujanja uko nao unaweza kuwa pale vi umeandika andika mavitu hapa. Eti ndio huyo boyfriend yako akikama aweje kupata nini? Ngoja ngoja. La la la. Usijifanye smarta. Kakwambia kujifanya smarta ni kopa itakukata, tunaelewana? Uishi maskini kike namna gani? Mambo yamekuwa mengine, buto wende. Songa tuishie. Kumbe cheki pale kwa mlango, safi kabisa ameambiwa, yani ameandika yale majina yenye kwa sasa hivi amesikia pale majagiri wakisema. Asanta.
Hey, kid!
Wewe niaje kijana? Ito ile pale kumbe najaribu kuiflash sijui kunaendaje. Uishe maskini pale kijana namna gani ati anaandikiwa receipt asiwe na habari brother na kuambia hata ile receipt pesa hata zipata kwa ndagacia. Wolololololo. Gacwiri ni ukumenya thĩ nĩ igĩrĩ matu-inĩ nĩ kwĩrĩrwo. Supu alijua tu vizuri maskini pale kameli hapo kuingia ni noma, kurudi itabaki ni Marcom. Wacha tu. Giraganino tiga mwarunyo. Rieta. Mwenze tunaye kumbe sasa yu bampa kwa bampa. Kumbe sasa sheriff anafurahia. Sababu ni kwamba kumbe sasa anaona Murio Murio atamshika. Asiwe na habari. Alisahau ya kwamba kagari kalikuwaga petroli kanaisha. Kufika upande wa pili kule mlimani gai. Neema yao. Yaani unaweza isha petroli kidhana wakati nashika mokora. Best maskini pale nakwambia amekanyaga kamsumari mwisho. Makosa makosa sheriff na wewe. Ehehe. Gasho. Na kila sana natakaga kuwa full tank. Asanti sana babake Johnny. Ulikataa niweje kujaza. Haisulu. Okay, wacha nichukue simu. Sasa anachukua simu asiwe na habari simu ilipigwa pale ya vujana Muiru. Tom!
Sam, come up.
Kai! Saita, wira wako, wira wasta. Kareke. Haisuru. Sasa nikachomoke pale basi kumbe kaweje kutafuta kibuyu. Na kajui maskini pale kataenda kilomita ngapi ndio kaweje kupata pale petroli. Haisulu. Woi! Aha, ndakura mundu no athire akiina kigoco. Bas, kalianza safari na wewe cheki pale basi venye kasora kamewaka. Tuende kazi. Riet Morio Morio naye kuja kudunda location at least this time na aweje ku make sure ni kwamba sana sana at least pale basi kumbe ashaweje kupata petroli aweje kuwa full tank. Hapa taki pale hivi kuja kuishiwa. Asanta. Wase wase, mambo vipi haraka upesi, kumbe story namna gani this time? Kagua at least pale kwanza na weje kuacha kama najaza. Yes, asiwe na habari kumbe hata wenyeji hapa brother nakuambia.
Pumping some gas out.
Yes, nataka pale petroli hapa. Anataka na already ameanza kujiwekea. Dunda upande wa pili pale gidhani ya mambo. Wacha. Piga shawa pale basi kube na wa mdogo mdogo kwa macho. Lu, Mary Jane wangu nitampata ama kataumana vipi? Ala. Ghafla kuja kuchungu pale saida chini alishanganga kwani. Ai, huku kulikuwa kunapigwa rangi nini, lakini hii imekataa rangi. Hii si rangi. Na pali natoka upande wa pili pale kwa toire. Hapa kuna noma. Kama si noma ni noma zaidi. Wacha. Aha. Mwanaume naweje kufika inadi manze pale kuja kuangalia hari namna gani. Uishe makosa makosa pa mpaka yuingiza njeve ghafla. Kenothi asema pale kukura kopa makosa uridi pale kijana maiti brother. Lololo hakuna kusimamia mara yoyo sasa pale kweli jamani, kuja kujipanga dunda upande wa pili pale kwa dining at least kuja kupiga siani simu. Wapi? Simu nakwambia zilioja kukatakatangwa na magaidi kaba wa go missing. Noma. Kweli kweli. Swafi basi kumbia kuna lingine. Unyo unyo sasa pale kweli naweje kuchukua map ya New Mexico. Mara hiyo hiyo kumbe this time naweje kujipa shughuli. Ghafla kumbe aliweje kulipata gari la wale magaidi already pahali na penye likasudwa na magaidi wakaja kulichukua lile dinga lililokuwa hapa kwa hili garaji. Safi safi this time pale kumbe sasa naweje kuangalia sijui Delino. Ehe. Wazi. This time hakuna lingine, kanyaga msumari mwisho, hakuna cha kuongoza. Haraka upesi, lazima make sure ni kwamba kwa sasa manze pale amepatana na majagiri. Wacha kilomita ni 5 kama yani kasherifu manze pale kamezikura. Magai magai. Cheki venye kana kanyaga kubwa kubwa. Ni wewe la ngoma dikuruta ligi wa mwathani wewe. Wasiwasi, wasi wasi, wenyeji nataka petroli hapa.
You got a customer out here. I need gas. I've been walking 5 miles.
Manze nimetembea kilomita kuboli. Imagine kamze namna gani? Olala. Dunda manze pale basi kumbe kwa ile kufika hapa kalipata hapana. Ukuli. Ona mundu ndagienda ona atia. Akaingia upande wa pili pale basi kwa ladies, hataki kutabua. Wacha manze kwanza kumbe sasa ni aje. Hiyo lili itabe hora horere. Hii manze sema manze pale basi kuwaka waka. Walala. Yes, kujisorora pale kumbe kule kwa kioo. Wacha kidogo ni aje manze pale kuja kuangalia kule kwa mlango alioja kupata ngasi. Amini usiamini already ni yale maandishi yake nani? Mary Jane, yani samahani, Sarah Jane.
Okay.
Riet, Warrior. Sasa ni arudi tena kilomita 5. Alafu kumbe this time make sure ni kwamba kumbe ameweka petroli. Wazi. Wewe ndio unasikia ukiitwa Sarah Jane. Unajua nilikuwa nimefungwa juu ya nini? Eh? Na unaonekana ni msupu mbaya. Kumbe maskini pale ni aje? Kanyari ameanza stori zake. Kakwambia huyu kafungwa miaka 15 mjinga na alikuwa ametumikia miwili. Sababu pale basi kube ya unajisi. Hatari kubwa nambari 1. Imagine. Ni aje mambo. Si tukifika upande wa pili pale New Mexico. Sitabidi tu. Wa! Hebu achana mimi wewe. Tigane nani? Ni tigane nani? Kike maskini kumbe sasa hapa ni kilio. We! Hebu acha nudzinga hapo. Kabla pale kaumane mbaya. Bado kumbe nakuambia Kanyari haamini. Manzi. Na unaonekana ni mtamu. Unaonekana ni msupu mbaya. Wacha. Kanyari Kanyari. Huyu nakwambia kumbe ni kitu baya. Mbona unaniringia wewe? Mbona maringa? Karike kotwekete kiwe. Kwani iko nini lo maskini kike alimdaradara Kanyari. Wacha maskini pale sasa ikabaki ni vita. Kajagiri maskini pale kumbe sasa ni aweje kuweka gari kando. Andũ ni maume moragwo. Watu washuke sasa wafyaturiwe marisasi. Kike alikuja kama amemdadia Kanyari bado. Unaleta kwa tugetia. Una unajifanya hivi mjiga mjiga. Magai wewe ile gani lio? Tunafaa kuwa kwa road na sasa niko hapa naongea na wewe.
The fucking road. I'm talking to you and we should be moving, right?
Yes, I'm talking to you and we should be moving. Ghafla. Kumbe Morio ndiye huyu bampa kwa bampa amekuja mzima mzima. Kadhia woi patwa pale takora bunduki kisha hiyo ni onyo. Hebu ingia kwa gari nitakuulia mbele. Rieta. Na huyu boy boy na amekuwa kitu ingine mambo Malcolm baba mbaya. Wacha makosa makosa na kuambia kumbe ni aje. John Tay maskini pale basi kumbe alikuja kuona dinga lenye limewabeba beba ama limebeba mpenzi wake liko bampa kwa bampa. Iko nini? Sasa kuna kuachana na jangili. Fasta maskini pale kumbe ni aje. Piga corrugation round hii manze na kuambia staili moja wazimu. Angalia. Ha, Haya yai. Makosa makosa. Sasa kafuni walisema wahenga pale uisheni ukingoni. Kontera undi maskini pale kumbe yunania kuna kuja kumwachilia ufala mang'a. Kweli amekuwa kitu ingine Marco. Kumbe jangili na yuacheza. Yani ni kama yuacheza cheza na murio murio hapa. Mũndũrũme nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtiũkaga igĩrĩ itũ nĩ ĩmwe no tũiceirwo ngoja tajua hapa manze pale, kumbe story si mambo mchezo. Kagua la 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 kareke one ndio makosa maskini pale jamali tupangwa kwa pango. Wacha kidogo, kumbe tata una habari namna gani? Huyu maskini pale kadinga kake sema kukwama ngori na kueleza. Aha, makosa shuka pale, kumbe sasa kwa dinga this time tini aveje kumbe ya kike jagiri, kumbe this time na yu cheza cheza na neke unadandia nini taki makanga. Yes manze, situue huyu jamaa pana, sitaki kumuua, amekuwa pale sumbua kitu baya.
Never should have stuck me with that knife.
Kuja kuja kijana pale unidunge venye ulinidunga na hiyo kisu tena. La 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 la. Rrr, makosa. Iko nini maskini pale kumbe sasa jambazi. Hapa yua cheza cheza na mwenzetu maskini Murio, maskini wa Mungu mtoto wa Maulana. Pigwa dabrau pale kando. Magaidi. Wa wata pale vikumbe kama amempatia kivubi size yake. Mara hiyo hiyo na wakago missing. Mara na wakati mwingine maskini pale mwenzetu ameshindwa kuja kumuokolea Sarah Jane. Lala, time nayo yasonga, jua ni kwamba bahati nzuri Sheriff na ndiye huyu amekuja na zile pang'ang'a zake. This time akiwa na nia this lazima aweje kumpata pata mwenzetu. La la la. Huyu jamaa ko wapi? Lazima nimpate sasa. Kumbe bahati alipata gari yake. Asiwe na habari kumbe mwenzetu na yeye anamjua vizuri pale Nom. Kiasi ni kwamba kumbe hapa anajua pale kumbe yani atamfaidi. Cheki. Manze nimepata gaidi. Huyu pale mshenzi ni mimi na yeye. Walala. Nyemelea ring. Oi, deputy sheriff. Chunga zaidi. Dandia. Oi Ngai. Nĩwamenyerire. Uka. Ndũrĩ ũndũ ũhana. Wa kalipigwa double tena kakaka, yani kakakaokota. Sawa sawa. Mara hiyo hiyo kumbe sasa una habari naje kafunganishwe kisha na maana mwenzetu aweje kutu yani kutoa gari lake aweje kulikwamua, sababu ni kwamba kumbe hata ni nzuri kuliko lake sheriff, lakini anatumia lake sheriff kukwamua. Maga irio gũcina kĩraci tiga ũrimũ ngomero. Ngoja. Lazima gari yani gari yangu ikwamuke. Lazima itoke kwa shimo. Cheki. Mara hiyo hiyo kumbe ni aje ka sheriff maskini pale bado kanateta. Lakini asante sana maskini pale best leo alioje kumuonyesha sheriff itabidi sasa waandamane. Apende asipende. Ingia kwa gari ndiraoka.
I'm not.
Yendiria na ngari tarĩ cia borithi.
Finish it.
Ate ndakufyatua. Fyatua.
Get in the goddamn car. I ain't playing your hostage.
Waya kai. Ingia kwa gari ama ingine sita miss. Wewe. Andũ hoguo rĩ, heri tuandamane mara hiyo hiyo. Cheki. Piga kona manze pale kama bautan. Haraka upesi sasa kumbe waelekea upande wa pili kule side za New Mexico. Na plani ni kwamba kumbe lazima na waweje kupata kumpata kike. Yaani waweje kumpata mpenzi. Safi kabisa kumbe ni saidi ya majangili na wao kwa sasa hivi. Yes, Willow ametuliza voko upande wa pili kule kwa kagari. Na sasa hivi wanaelekea side za New Mexico pahali na penye kumbe kwasemekana kunazo pesa zake Ufara Mang'adio waweje kuelekea side za Mexico kamili wa go missing. La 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 la. Noma nakuambia. Rrrr, upande wa pili kule kwa klabu sasa. Danilo kawaida kumbe nakuambia sio, yani sio mwingine aliyekuwa yuaishi area zenyewe hizi. Kumbe alikuwa gani associate wa mwenzetu, yani alikuwa gani associate wake pale DJ Willow kwa muda. Yes. Na kumbe aliweza kumdouble cross Willow na makosa pale basi akaweza kuficha madawa za kulevya zaidi ya bere. Vile vile pale akaweza kuficha pesa zake jangili. We manze ndo umefanya pale ni tapu we. Safi. Vipi mambo makazi kuja kududa dani dani? Swali kabisa kumbe this time wamekuja business. Yes, yule chizi mwana Red Indian. Kujo alionyeshwa hakuna lingine. Make sure ni kwamba kumbe umedunda inadi. Fanya mambo pale kumbe kamshenzi na yani kakwapa tu kuaga kweli kana sweat ujiga ujiga. Yeah. Ni aje mla, yani ni aje rafiki? Unaona mimi ni ka rafiki yako. Yeah, sikuwaga nimeoga uso. Ni venye kumbe nimekunywa tu pombe inatoka na uso. Cheki, kana kuaga kamesweat. Usifikirie ni mafuta kamejipaka. Mimi sikujui. Na mi huanga sifanyi business na wenye sijui. Neguo haisulu. Chunga sana. Wewe. Hebu wekelea miguu mikono pali penye naiona na usmile.
Smile.
You better smile. Si usmile.
Smile.
Cheka kiasi.
Also.
Ni aje wewe? Wazi.
Lololo lala.
DJ.
Dizi. Umekaa muda? Ni wewe?
Breathe. It's good to see you.
Yes, it is good to see you. Lakini ni aje, nimekununulia kega hapa. Kunywa Senator, usikie mzuri. Noma noma ni kwamba kumbe buda boss hapa kuna ngori, na ukisikia ni ngori ni ngori sana. Ngori yenye iko ni kumaanisha ni kwamba kumbe sasa mtu wangu hapa pesa zangu ulibaki kuwa nazo. Wacha kumbe kidogo ni aje aje. Kalianza kudai ni kwamba kumbe manze sikupenda kwangu, sijui chao nini manze. Yes, share yako nilikuwekea bado business inaendelea. Sawa. Sana sana. Tutaenda mpaka pale na penye kumbe sasa share yangu iko. Sijaifungua miaka 3 kwa jela, alafu uweje kuja kuniambia ile operation tulikuwaga nayo hakuna chenye ukaniwekea. Wazi boss.
Good to see you. Yeah, you said that.
Wolala. Inakwambia brother ni noma. Wacha. Ehe. Kauzi kumbe sasa yuko serious minus jokes. No.
It's me.
Ni mimi fungua. Kumbe upande wa pili kule ndani ndani majagiri waliingia inadi. Pamoja na mademu waliokuwa inadi, maskini wote wakafugililiwa area. Wacha kidogo kumbe sasa unabari wenzetu na kuja kudunda kule kwa mtaa, ilibidi kweli lazima waje kupiga raundi, sababu ni kwamba kumbe mwenzetu haelewi mtaa wenyewe vizuri, na lile hoteli lenyewe ama pale ile klabu vile vile haielewi. Kule ndani ya klabu panako chunguja maskini pale na penye Sarah Jane amewekwa. Supu amepigiswa pale, yani amepigwa sellotape na kupigwa pingu. Majangili na wao kumbe sasa hivi already wako na automatic. Kisha hapa nakwambia pale ni mapaf paf pass. Yes.
Red comes like this when I was around.
Za maheroin. Majagiri pamoja na mademu wao maskini pale basi kumbe hawana bahati. Sababu ni kwamba kumbe already pale iliweja kusemekana lazima sasa Kauzi mwenyewe aweje kuleta pesa zenye kwa sasa hivi zinahitajika, la sivyo already kweli ataweja kujipata tabani. Muda wako.
And
Yes. Kumbe ni aje? Badi hapa najaribu kuperemba sakanya lakini kweli hakuna chochote. Kauzi nakwambia kumbe sasa hivi inaonekana pesa maskini na madawa hakuna. Muda wakwa ndirakwira ndirionaki. Niona ndaharire o ũguo. Nilisota. Imagine. Yes, unataka kuniambia nilifungwa miaka 3 na hakuna chochote. Yeye, pesa zangu na madawa ulipeleka wapi?
I mean, that's pretty admirable. You know, I mean, I admire that, okay? I would have done maybe the same thing.
Aha.
One that
Hata mi labda kumbe sasa wenje uliweja kufungwa exactly vivyo hivyo tu ndio ningefanya manze. Ni venye nile deal nilikuwanga ninafanya nikapereboa kila kitu.
That's something. That's something. I checked every place.
Hapa kuna yani kitu.
You fucking insult me like that, man? Huh? 3 years of my life in a fucking shithole?
Yes, 3 years of my life in a fucking shit hole. Alafu kumbe sasa unakuja kuniambia wewe nini? Makosa. Wacha kidogo, kumbe una habari vipi? Already pale kweli Will wanaelewa vizuri. Aka kajamaa kanakuaga kichwa. Hapa kuna runiga na runiga yenyewe haionyeshi kitu. Hata iwaki. Mori kuangalia aliyoje kuona vipi. Piga kitu dabura. Kumbe madawa zimefichwa area zenyewe zile. Yani niendo koguora uguo takamukebeka irio ciangu imondo wakwa cheki madawa pale plus pesa. Washenzi wakaweja kumjua ya kwamba kila kitu kiko seti. Bas. Hii ni story mbaya, sababu amini usiamini, already pale kuna noma. Aya ya kagaidi pale pamoja na mabesti zake hawana bahati kidogo. Wenzetu na wanapiga ndira upande wa pili pale ni aje. Cheki cheki Morio kuangalia aliweja kulipata lile gari na akaweja kususpect dilo la magaidi. Hii ni ishara tosha kumaanisha ni kwamba kumbe lake lazima aweje kulisuda kado kabla washenzi wenyewe maskini pale na watokeleze. Hapa nako maskini kumbe vipi? Sasa una plani gani jamaa? Nadai ni kwamba kumbe naongoja kuku ya asubuhi. Hawa jiga pale nitawafiatua marisasi. Right, lakini bado kumbe una habari vipi? No, bado hajamwamini Johnny Boy.
Turn yourself in, Johnny boy. This ain't...
Yes, turn yourself in, Johnny Boy. Hii haisaidii chochote.
Believe a word.
Na uliniambia magaidi ni waine, lakini jamaa nadai ni watatu walio ndani, mmoja alikuwaga kwa highway.
Shit, folks reported seeing him as far up as Canada. And folks are wrong. You say there's four of them in there? Three. Ah, got you lying. You said there was four of them before.
Ehe.
That's one of them on the highway.
Yes, already kumbe sasa Moironi mwenye ulimuacha kwa highway, kwa hivyo ni watatu wamesalia kule. Yenyewe ni kama unaongea ukweli. Basi nifungue hapa hivi alafu kumbe unahitaji backup at least nije kukuwekea backup yenyewe. Ndio nifyatue risasi. Upuuzi ndio staki, hii mission ndaifanya solo. Yes, hata kumbe Mary Jane wangu nikiwa solo. Yaani pale Sarah Jane wangu nikiwa solo. Makosa. Vipi mwenzetu? Naamini usiamini already Morio hapa kweli yako serious. Majangili na wao. Kumbe already pale basi venye jamaa anakula mape, yani anapiga pale matap tap. Ndio pale anazidi kuwa mapuyaka aka maairi airi.
Niaje? Already hapa itakuwa noma. Hizi ni pesa buda boss. Na itabidi sasa hapa tutaweja kuacha witness makosa. Kisikia kuna witness anaachwa. Hebu amuka. Eh? Wewe Dinelo wewe. Nimeona wewe ni kichwa ngumu buda. Kamechapwa. Maskini pale kumbe chuguza. Neke iromo nene gwikanua basi. Reke ngwire. Hapa sasa itabidi pale hakuna wasana wakati wa kujitetea Morio. Pole sana.
Shit.
Noma ni kuwa pigwa tu sellotape hivyo, alafu already kumbe sasa ukifika Ahero gotea shaitani mwambie bado niko njiani na kamtu mara hiyo hiyo. Kumbe hapa kuna mchezo. Pillowcase. Kufa ngui. Walianza kufyatua mpaka wale madem. Guy. Nduru wewe. Oi Ngai. Saitani mutikire imagine Ngai. Mwiraga andu anana hamwe hamwe kamtoe Ngai. Wololo, lakini kumbe sasa mjangiri akadai ni kwamba I only have one loose end. Na hiyo loose end yenyewe nimeona Kanyari hatuwezi tukabanabana nawe kwa safari. Huyu mrembo wachana na yeye. No way, we. Ndirakũbatara. Sikuhitaji tena. Makosa. Yes, kike tu ni kilio, machozi maskini pale yadodoka. Woyoyo maskini. Ni mpaka ngware sasa, jua ni aje? Waweje kutokelezea this time wakiwa wawili. Moja kwa moja, kumbe mwenzetu naye ndiye huyu bampa kwa bampa tata. This time plani ni ku make sure ni kwamba kumbe amepatana na majangili. Kumbe already pale basi, yani no mnako kalikuwaga pale na nini? Na funguo kabeje kufungua zile pigu. Majangili nao ndio wanatoka upande wa pili gidha. Ghafla maskini pale basi kumbe besti kuwaona, ilibidi pale na veje kujisunda kando kando. Rieta. Haka nako kabeje kujifungua nisa bio bio eti kaende yani kawaida wale majangili. Chunga zaidi maskini pale basi kumbe usiharibu mishoni yote. Kagua mambo inakuambia pale ni noma. Wololo, washenzi sasa wenye walichomoka jua ni wawili sasa. Rieta, wadude upande wa pili kule kwa diga. Hii ni siku yao ya kuja kufika upande wa pili kule side za Mexico. Kagua, no mnako kanang'ang'ana upande wa pili haraka upesi. Morio naye hapa yuajipaga venye kumbe this time atakapoja kuwafyatua hawa wajiga. Vipi maneno? Lololo brother nakuambia kumbe wacha na wajichunge zaidi sababu ni kwamba kumbe already wa mafara wako na automatic zingine na yani noma noma. Kalijifungua pingu. Haraka upesi kumbe kako na yani na bunduki ya backup hapa. Morio maskini pale basi kumbe naye ametegea tegea. Aweje kupata nafasi nzuri ya kuja kumfyatua jangili. Wololo no mnako. Cheki. Kwenda kufyatua. Waya! Kalifyatua ridhe. Oi, maskini pale basi rasha rasha zikaanza. Ma automatic nakuambia. Wala la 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 la. Morio, woi nom. Kalipatwa pale basi za matubo. Mjinga. Kajiletea hayo we mwenyewe. Wacha. Ayayay. Nakwambia imekuwa ngori mpaka kwake Morio brother. Wacha. Majangili jua already kweli kumechacha this time waweje kududa kwa gari haraka upesi wa go missing. Cheki. Ati ati. Hapa kuna Morio kupatiwa nafasi ya kujitetea. Ngori. Wacha no maskini pale kanasema nisaidie. Unasaidiwa na nani? Wacha niweke risasi nikuonyeshe. Waya kai woi woi. Kabadi alipatikana gaguizi. Masaitani mnaniacha kama mnaniua.
You'll be a fucking leave me.
Kama toe gai. Magira ndamenya kile kinoyo kamenya kile gikandea. Oi saitani. Makosa. Kabadi kado.
Show me a
Munapiga Kanyari risasi. Wacha mwenzetu na inaveje kuweka marisasi zingine hapa kumechacha kumeloka.
Wheeler!
Wheeler, Wheeler. Wheeler, Wheeler. Wacha hapo unaitwa DJ Wheeler. Sasa itabidi pale ni kufyatua marisasi ghafla. Kufyatua maskini pale kumbe already malize na yameisha. Kidogo kidogo sasa kumbe pale basi haka katakuwa kielelezo kwa wale wengine. We! Maka ikijuraga undie riu. Wololo, wololo, wololo. Unawezaje maskini pale basi kunisaliti na Morio tumepanga hii plani tukiwa sisi wote? Kawe mundu mukigua atia? Ya, kumbe sasa una habari vile aliweja kuonelea hapana. We nataka uweje kuwa funzo. Uikare oro hau, kaa tu hapo, utakuwa funzo. Yes. Ngoja, wazimu. Raundi si mchezo. Fala Mang'ana weje kupata kuingia kwa diga lake sasa. Kisha na maana maskini hapa kajamaa bado kakiwa kako inadi. Oi Kanyari nakwambia una bahati kidogo kaliweja kupata bude upande wa pili. Eti sasa nikaweje kuiendea maskini pale kafiatue diga marisasi hapa. Lololololo. Jangiri wakadhimira upande wa pili pale kwa Saidi Mira. Ni wewe. Kumenya thĩ nĩ igĩrĩ matu-inĩ nĩ kwĩrĩrwo. Kabla maskini pale kafikia ile bude. Cheki. Diga.
Garaja tu mikono akanyagwa akanyagwa. Oi gai modo na bado bado kajamaa kanapiga duru, kumbe una habari vipi? Eh? Sky niĩ nĩ ũnyonetie magegania ma kũigana, umenionyesha maajabu ya kutosha. Kumbe jangili tata pale basi kweli naweje kukamkame vuka vuka na kamtu bio bio nayo ulia ulia walala makosa maskini pale basi mjiga kado mradhi mradhi nakwambia ile tisha yangu kwa highway tena maskini pale basi kumbe nikuja kujipa shughuli unyo unyo. Morio naye this time ni upande wa pili kule kwa gari maskini hapa kuja kumpata kamshenza alikuja kupata uridi matumbo yako nje, lakini kanadai hapana manzi, lazima Sarah Jane tuje kumpata sisi tu ndio nimeitikia, yani leo ndio nimeitikia jamaa chenye ulikuwaga unasema ni cha ukweli. Vipi niingize kwa gari already pale basi kumbe toje kumfuata yule jangili haraka upesi, sababu ni kwamba kumbe hata kukaa hapa itabaki yote ni noma. Faster ilibidi pale waingie kwa diga. Bahati nzuri ni kwamba kumbe Nomka alikuwa kanajua shortcut area zenyewe hizi, kajua kumuonyesha ni kwamba kumbe sasa hivi already kweli noma yetu itaweza kukaa baadaye, lakini kwa sasa tuje kupata kumuokolea Sarah Jane kivipi?
I guess I'll...
Right, hapa kuna shortcut yenye kwa sasa already kweli utaweza kumtokelezea mbele yule shaito. La la la.
You guess you're wrong after all this?
That's all the apology you're gonna get out of me. Turn right on this road up here.
Yes, piga ndirao hapa manze, piga kona hapa. Uta make sure kwamba kumbe shaito mwenyewe kweli umemtokelezea mbele. Mimi nakwambia area nazijua vizuri. Bana, mimi ni deputy sheriff buda boss. Ni aje kanire thathicio wale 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 nginya cia hakiri. Rieta. Noma makosa. Upande wa pili kumbe brother nakwambia kike wetu manze machozi bado. Sababu ni kwamba kumbe amejionea vifo vyenye hajaiweja kujionea maishani mwake. Ameona kweli huyu ni muuaji. Kwa sasa UMC hijangilia muachilie angalau sasa si ameachana na kila kitu na anaelekea Mexico.
You can let me go now because you don't need me for anything anymore.
Rie tunaweza niachilia niende, sababu ni kwamba kumbe unihitaji kwa chochote. Jambazi you are daizi, tukifika Mexico itabidi kumbe sasa tumekula happy na wewe kununulie manguo. Yes, tupate happy.
Dress.
Ngoja. Kwa hivyo we sija kuachilia woi, maskini kisupua wenyewe kafra na huyu boyfriend yako amekuwa sumbua mbaya. Jamaa kubia kobere cheki yemana Selassie hapa kupita ni noma.
Fucking yours.
Hey, huyu boyfriend yako amekuwa sumbua leo ĩka ũrĩa wĩkaga. Yes, sababu ni kwamba kumbe raundi ni mimi nawe na sikuachili. Cheki kijana anakuambia kumbe raundi hii ni aje we ndikwenda ũrimũ ũcio itherũ rĩmwe narĩo ihunyũku ndikurĩhota niĩ. Ni wewe make sure ni kwamba kumbe sasa hapa kwa hii bunduki kuna risasi sita, usisita site manze kumfyatua risasi ukipata nafasi huyu mjinga. Ala.
You think twice. He gives you half a chance. He blows fuck out of shit.
Right, he gives you half a chance, blow him away.
You do it for Sarah.
Manze, you do it for Sarah Jane. Sawa, haina noma. Eke nyume no urume ndiragwikira niĩ ndĩ kĩguoya kĩa mbere. Wacha kumbe ni aje kasherifu kaliachwa maskini bado kanateta matumbo yako nje. Right. Vipi Morio? Naye kumbe tata ameamulia kama mbaya mbaya manze kweli. Yes, liwe liwaro. Ujambazi amekuwa kitu ingine sugu. Na ukweli ni kwamba tucheze pale basi mchezo mbaya cheki. Wala la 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 la. Tuone ni nani mnonzuru kuliko mwingine. Noma. Aha, maskini pale zionane. Gutire thire kwa muhende. Wololololololo. Morio kaonelea vizuri manze, ana kwa ana. Kike maskini pale ndio ataumia. Piga yani pale basi piga kona. Jambazi na yeye alionelea kama mbaya mbaya raundi maskini pale ni atafute getaway. Yuaenda wapi? Bampa kwa bampa mwenzetu yu pamoja naye ni aje. Kagua. Aha. Ni inyuĩ mukumenya thĩ nĩ igĩrĩ matu-inĩ nĩ kwĩrĩrwo. Leo manze pale kweli umekuwa kusu, yani umekuwa sumbua kwa muda mrefu. Fala mang'a loni leo msema kesho muongo zako 40 siku kafika. Aha, kareke la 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 mzungu uko kuambia kumbe ni mwingine wazimu. Tizama lolo lala. Ehe. Uria wa uria pigwa kona maskini pale basi dabrau kado. Santa Morio hataki kucheka raundi hii. Asanti kweli, ujangili amekuwa pale ni sumbua kwa muda mrefu. Riet Wacha fala mang'ani kuja kushuka haraka upesi, maskini kiki akiwa ni kama human shield. Morio namna gani tena pale basi, kumbe yuko na magnesium aina pale basi ni ya baruti hapa hapa.
Yes. Wewe fyatua huo fala, fyatua huo fala. Shabiki yako hapa. Maskini lakini kumbe sasa hivi una habari vipi? Mwenzetu angaliweja kufyatua sababu yuaguaya. Ufala maskini kumbe asije akamchoma manzi yake.
God, I'll kill you right
Right, jamani takumada lakini kumbe chizi alidai ni kwamba kumbe wekelea buduki hapo juu, yani hapo juu. Mimi niko na haja na diga nikupatie demu.
Okay. Put the gun in the room. I get the car, you get the girl.
Right, I get the car, you get the girl. That is a promise. Lakini je, unawezaje muamini jangili? Wacha kidogo, kumbe ni aje mwenzetu aliweja kuona hiyo ofa ni mzuri. Akawekelea bunduki pale chini, kaa mbali na gari. Makosa makosa uishi. Muda wako hau ni wewe igisa. Makosa makosa, kumbe una habari vipi? Noma alijua already, kumbe sasa hivi mwenzetu manzi kweli ametupa bao. Pole sana sababu ni kwamba dem bado ni wangu. Na raundi hii manzi umekuwa kitu ingine mambo mbaya. Pigwa dabra kijana kado ni ugiete muno. Umenisumbua pale kwa muda mrefu. Na raundi hii natakaga mtu kama wewe anakuwa funzo kwa wale wengine. Ngoja ni dude kwa gari, utauawa na gari lako. Woi maskini, supu pale kilio, lakini woishe kumekuwa yani imekuwa ngori. Cheki. Fasta fasta kaa hapo. Ngoja huyu jamaa lazima pale basi tuweje kumuua kama kanyari. Na ukisikia ni kumuua kama kanyari, hakuna lingine. Cheki. Dinga maskini pale kumbe vipi? Kidogo maskini pale kumbe una habari no aliweje kupata lori. Wewe na lori ingemrugamia. Huyu ida bado inaweza msimamisha. Wewe. Yes, simamieni ofisa matubu yaliyo nje tafadhali. Yes, na mshuke kwa gari. Neke. Ati mnauliza kwa nini na mnaona matubu yako nje? Kwani mwendaga atia? Itatoa mtu akili. Wewe tuati ino ni rithathi. Hii ni kopa. Hatutaki mchezo. Makosa Murio maskini pale aliamshwa na mgurumo wa dinga lake. Raundi si mchezo, makosa makosa besti pale utasiagwa. Na jagiri jua si mchezo maskini pale kwa kuja kucheki venye amemfanya yani alimfanya mwenzake. Rieta. Kareke, umekuwa sumbua kwa muda mrefu kijana. Sasa wacha tuone unaweza hepa pale kilomita ngapi kabla uheme. Morio yajaribu pale fanya sama maskini hepana na huyu chizi amekuwa ni kitu ingine. Marco vipi makosa kiki, hakuna lolote lenye yuweza fanya. Bahati nzuri aliyoja kupata nga pipe bridge hapa la kura thubana cia mutu ukigewe kupiga maspana zingine za kichwa jamaa ukuwe wazimu. Morio Morio kama unamenya ucio ni mundu unafikiria wewe ni chalia nani unafanya hivyo eh? Umetuzoea makosa kike ni aje best kuja kuona manzi yake pale, kumbe sasa ameamua na yeye, kumbe this time ni kuja kuingia inadi haraka upesi. Unaona uguo guoni tiga ni utugiite muno, umetusumbua makosa, kumbe namna gani? Right. Tuchomoke tata. Jagiri aliona mnatoroka mnaenda wapi? Hapo risasi maskini pale basi, kumbe ya mguu jamaa. Woi woi. Wewe.
What did you say your name was?
Ati ulisema jina yako ni gani kijana? Makosa makosa maskini pale una bahati. Ghafla kabla jagiri astukie. Yeah. Honi imetoka wapi? Nakwambia ni damba imekuja mzima mzima na imekubebea pale mitungi ya gas. Jesu muthaka. Nakwambia naitwa Nom. Nom ni noma sana. Jambazi. Aha. Cheki. Brother brother. Ile tishangwe. Wacha wacha maskini pale basi lori mzima iliweza kumwagikia na ikalalia pale kale kagari kake jambazi pamoja na Nom maskini pale. Kumbe nakuambia ni aje jamaa amekuja, yani amekufa, amekuja kisheriff lakini amekufa kisoja gukua kijesi wazi. Wow, iko nini? Mambo baya, story tafash. Wacha kidogo namna gani waweje kuangalia kana kwamba jambazi yuko uhai vipi? Jambazi sugu vipi? Mambo amekuwa sumbua. DJ Wiro iko nini? Wacha. Kumbe Falamang'a bado kweli hajadedi ni githana wakati anatoka pale kule kwa ile gas. Kiwa yua kohoa kohoa hapa hivi ujinga ujinga, ingawa ni kwamba kweli ameharibiwa sura vinoma. Aje mambo uishe maskini, kumbe sasa hivi cheki. Kumtizama namna gani maskini kweli supu makosa aliweje kweli wa bado. Magai mutinge moda maniuro githemba giki. Na mwezi ni haribu sura hivyo alafu bado mko hapa. Kidogo maskini pale jabazi na yuafikie bude. Morio naye kumbe sasa pale kweli ile magnesium bado ya waka waka. Kajua vizuri hapa lazima kumbe this time pale kweli ateketeze shenzi. Ai, umekuwa sumbua kwa muda mrefu raundi hii. Aha, hakuna kupewa nafasi ya tatu. Magai. Nĩramũjega maniũrũ ũguo. Fala yuafikia bude. Morio naye magnesium iko bampa kwa bampa. Terere mudu. Ai, mwanaume umekuwa sumbua manzi. Hiyo hiyo si tafadhali. Hapa hapa kuna heshima. Eh? Etuliniahidi jina ndo gani? Ayayay. Chizi mtaani. Tuone ni nani mnoma kuliko mwingine zaidi ya mwingine.
Ayayayayayay. Pokea. Kareke. Tedoneke. Teketea. Lololo. Walijua hapa manze pale ni Nare bin Kererembe this time. Ai. Kabla area ianze kugo boom, cheki. Tutanki manze pale basi kweli tunaripuka natuo. Waya wawa. Brathi, brathi. Kumechacha. Kumedhoka. Yes. Wani. Huku nakwambia kumbe ni sama zingine manze pale wazifanya. Za maire aire. Ralala. Wa. Ogopa baba. Sarara. Mambo yamekuwa ni tafash. Mambo yamekuwa ni wohaha. Lakini swafi kabisa kwake Jangili. Jangili Sugu, story kwake manze imebaki ndio hiyo story tafash. Lo, Morio ni aje? Kakwambia kawaida brother. Ye na mpenzi wake ni bampa kwa bampa. Kijana namna gani? Oi. Mechanic. Salalai. Wanie. Kidu no mwene muhoi ahoe karuda. Wacha tu. Walana. Shwari kabisa, nami nilio kuonyesha ni Black Cat Land ukilipenda. Asante kwa kuipenda na kuifurahia movie yetu Deri.
One click.
DJ Smith.
DJ Eustace.
DJ Natty.
Team pull up on the other dem a flash. Push to the boom, pocket full of cash. Any girl dem see we, all of dem a scream. Black cat up a fire dash. Up on the paper chase it like a 100 meter dash. Up on the stage we got the works dem a fi dash. Hey, the camera a flash. Daddy, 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 daddy.
DJ Smith.
Daddy, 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 daddy.
DJ Santos.
Daddy, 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 daddy. Daddy, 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 daddy. Daddy, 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 daddy.
DJ Smith.
Napenda Yesu. DJ Natty in the mix, bringing to you the best of the best vibes.
DJ Eustace.
Napenda Yesu na hiyo hata si siri, amenitoa fire ni huko Misri. Walidhani nitarudi nyuma easily, lakini Yesu wewe umenisitiri. Injili wazi wazi tunahubiri, kwa vijiji hata na kwa masiri. Upendo wangu na Yesu si wa siri.
DJ Eustace.
Ninajua nitamwona one day.
DJ Natty, run it.
Misha kuplot make that girl belly dance. Ban any man. Nipple the flag a sang teni gun.
DJ Smith.
Mi wanga ni oriji, wengine ni waiganjo. So pea kalido, mi si jalido. Mi ya information nice for from kidaribo. Tukasi pesa na mi kwetembea. Na hapo ndio mama mi wanipendea. Menamo la ba madalas, unaweza nishabana. Unafanya ama rapper wake wase walingana ala. Mimi na swaka bana, Nairobi mpaka Tala. Kama ni yaki mimi dimba na weni akala. Niko na M-Pesa corporate, niko na Equity. Pesa ni mingi nimevisha, so mimi na publicity. Paparazzi pigwa picha, then tuzione big shashika amika busy mjipa.
DJ Santos.
Baba yao ndani ya nyumba.
Wanna see you go down.
Yo, listen.
Wanna see you fall down. If you look upon Jesus, one fall down. Yeah.
DJ Natty.
Don't wanna see you go down. They don't wanna see you fly. Wanajifanya kupenda ndani ya
DJ Eustace.
Analeta mashida kama yupo simama wima. Analeta mashida. Act like you know, yeah.
DJ Smith.
You're terrible.
Mississippi, Mississippi, putting it down. I'm the hot
DJ Natty.
Mississippi, putting it down.
DJ Eustace.
Mississippi, putting it down.
DJ Santos.
Mississippi, putting it down. I'm the hottest round. I told y'all mother, y'all can stop me now. Listen to me now. I'm lasting 20 rounds. And if you want me,
Tunavumilia, wanakuangalia, tunaendelea bila kuzingatia. Tunavumilia, wanakuangalia.
DJ Natty.
They call me Big L, Big Silly. They call